Sasa kipindi hicho nilisema mwanzo kwamba nilikuwa mwembamba sana, mwembamba sana. Nilikuwa na range kwenye kilo 52 mpaka 54. Mimi ni kidogo mrefu, sio mfupi. Lakini mbali na ukubwa ulikuwa ni uvimbe ambao unaendelea kuongezeka, na walimuita mume wangu wakamwambia, habari, karibu tena mpenzi mfuatiliaji wetu wa YouTube channel, jina Grace Godfrey Rweyemam. Niko katika series za kushare ushuhuda wa Jipu Ndani ya Ubongo na nimeshatangulia kushare episodes kadhaa zilizotangulia. Naomba ufuatilie kama hujafuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe ili upate notification tunapoendelea kushare. Itanisaidia pia kufuatilia mitandao yangu ya kijamii Grace Godfrey Rweyemam, Facebook na TikTok, na grace.rweyemam Instagram. Unaweza ukapata ushuhuda wote kwenye kitabu hiki nilikiandika mwenyewe, kinaitwa Jipu Ndani ya Ubongo. Humu ndani kuna picha na nimeeleza kirefu kabisa ushuhuda wote. Asante. Sehemu iliyopita niliishia kwamba kuna kitu Mungu alizungumza na mimi siku kadhaa kabla sijasafiri kwenda India. Sasa kumbuka, wakati huo familia walikuwa wanamuomba Mungu kwamba Mungu aponye uvimbe, nikienda wanapopima wasikute tena uvimbe ili nisifanyie operation ya kichwa. Siku hizo mbili nikaamka nikiwa mzima, nilisema. Then usiku wa kuamkia siku ya tatu, Mungu akaanza kuongea na mimi kitu, akaniambia, Grace, ningeweza kukuponya bila operation, na hizi siku mbili umekuwa mzima kabisa, sababu nilitaka nikuonyeshe ningeweza kabisa kukuponya bila operation, lakini nimeamua nitakuponya kwa mikono ya madaktari. So na evidence kwamba ataniponya kwa mikono ya madaktari, akaniambia baada ya siku hizi mbili yani kuanzia kesho yake nitarudi kwenye ile hali ya kuumwa na udhaifu niliyokuwa nayo. Kwa kweli kesho yake nikaamka niko kwenye hali ile, lakini kwa jinsi ambavyo nilisikia sasa ikanipa kujua kwa hakika kwamba nitakapoenda India nitafanyiwa operation. Sikumwambia mtu yeyote, tukaenda India. Mungu akanisaidia sana, nilisafiri salama na hali yangu ikawa imeimprove kwa kiasi kikubwa mpaka nimefika India. Tuko tunaanza kutembea hospitali kufanya vipimo na nini, wanauliza kuna watu kadhaa walikuwa wanauliza, wewe na huyu nani ni mgonjwa kati ya mimi na mume wangu. Kwa hiyo you can imagine nilikuwa nimeanza kwa sasa. Kipindi hicho nilisema mwanzo kwamba nilikuwa mwembamba sana, mwembamba sana. Nilikuwa na range kwenye kilo 52 mpaka 54. Mimi ni kidogo mrefu, sio mfupi. Sasa hivi ninacheza kwenye zikipungua sana ni 65, ila naendaga mpaka 67, 70. So you can imagine nilikuwa mwembamba kiasi gani, na sababu ya kuwa mwembamba hivyo sikuwa najua, lakini sasa baadaye nilikuja kuelewa kwamba ni athari za ule uvimbe ulinikata appetite. Nilikuwa sipendi kwa for more than 5 years, kwa zaidi ya miaka 5 chakula ilikuwa ni struggle kubwa sana, sio kidogo kwangu. Yaani struggle kubwa, yani kati ya vitu ambavyo nilikuwa sipendi. Nilikuwa hata nikiwa na njaa na hata nipewe chakula ninachokipenda, nitaenjoy kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu, basi. Kwa nilikuwa napata shida sana, kwa nakumbuka hadi kuna wakati ilikuwa ikianza, yani kwa sababu sipendi kula, so baada ya kula labda breakfast ninakaa nitasubiri itafika saa 7, kwa kuwa bado njaa haijaanza kuuma, sitakula, nitasubiri itafika saa 8. Ikifika saa 9, maana mwili hauna hifadhi ya kutosha, ile njaa na mpaka nasikia yani siwezi kuvumilia, ndio nitatafuta chakula nile. Mara nyingi hata nitakula labda wali mkavu na maji ama chips kavu na maji, yani ili tu you put something in your stomach. So ninapomaliza kula najisikia ovyo, natamani nilale chini, yani hali inabadilika kabisa. Kipindi hicho hata kabla sijajua kama nina hiyo shida. So baadaye nikaja baada ya kugundulika na uvimbe, Walikuja kunipa dawa ambazo kidogo ziliboost homoni yangu, ndio hapo nikaanza tena kuenjoy chakula. Kwa hiyo you can imagine kwa miaka zaidi ya 5 mimi chakula ilikuwa ni adhabu kabisa, yani nilikuwa nachukia chakula. Kwa hapo narudi naenda India, ndio nimeanza kuenjoy chakula na kidogo kamwili vimashavu vimeanza kutoka na nini. Ninafika India tukaona na daktari. Yule daktari kwa ujasiri kabisa ninamtaja, anaitwa Dr. Jagdish, hospitali moja inaitwa Healthcare Global. Ninakumbuka siku ya kwanza tunaonana naye aliniambia, tulikuwa na mume wangu, akashika kalamu akaniambia, unaona hii kalamu? Nikamwambia ndio. Akaniambia nikiandika mwandiko mzuri sana kwa kutumia hii kalamu utamshukuru nani? Nikamwambia nitakushukuru wewe. Akaniambia mimi sio kalamu. Yes. Akaniambia nikiandika mwandiko mbaya, nikamwambia wa kulaumia ni wewe, sio kalamu. Akaniambia mimi ni kama kalamu mikononi mwa Mungu, nikifanya hiyo operation ikafanikiwa, basi wa kushukuriwa ni Mungu, sio mimi. Na hiyo operation ikifeli, basi pia wa kulaumiwa sio mimi, maana mimi ni kalamu. Ile kauli, I don't care yule daktari alikuwa imani gani. Tunajua wenzetu Wahindi wengi ni waabudu miungu, sijui, lakini ninachojua Mungu alimtumia sana. Yaani ile kauli ilinipa kunifanya nikumbuke kile alichokisema Mungu kwamba nitakuponya kwa mikono ya daktari. Ndani yangu ikajengeka huo ujasiri kwamba kweli Mungu alisema na atafanya hivyo. I had my hope in God, nikaweka tumaini langu lote kwa Mungu, lakini nikaamini atamtumia yule daktari of course na wenzake. Kwa hiyo tulianza mchakato wa kufanya vipimo, na hilo zoezi lilitumia almost wiki nzima. Unaenda huku wanapima huku wanafanya hiki, yaani kwa namna fulani ambayo haina haraka sana, ama labda nisema walikuwa wanaenda kwa detail sana. Tukamaliza vipimo. Sasa kuna kipimo ambacho kilikuwa kinaonyesha kasi ya ukuaji wa uvimbe. Siku walipofanya hicho kipimo, wakagundua kwamba uvimbe nilionao unakuwa kwa kasi sana. Walitaka nifanyiwe operation kesho yake. Na nakumbuka daktari huyo alikuja kuniona usiku, wanataka nifanyiwe operation kesho yake, tukakataa. Nikamwomba atupe siku nyingine moja, lakini I could sense ile depression, niliona kabisa ile, unajua unamsoma mtu mzima, unaona ana frustration kwamba hapa chochote kinaweza kutokea. Na walikaa baadaye na mume wangu wakamwambia, bwana, kwa hali ilivyo usiondoke pembeni ya mke wako hata dakika moja, kwa sababu ule uvimbe ulionekana kwanza ni mkubwa. Vipimo ambavyo vilipimwa ukiwa Tanzania, hivyo vya ukubwa ule uvimbe na kule vilionyesha ukubwa huo wote, nafikiri ulikuwa umeongezeka kidogo. Ukubwa ulikuwa ni uvimbe ambao unaendelea kuongezeka. Kwa hata siku moja ya kukaa na ule uvimbe na sehemu uliokuwa ilikuwa inahatarisha sana maisha yangu. Na walimuita mume wangu wakamwambia, alimwambia vitu ambavyo kiukweli vilimtia hofu na ilikuwa ni kama kumwandaa kisaikolojia. So mimi niliomba kwamba tufanye operation ifanyike kesho kutwa yake. Hiyo siku ambayo wamejua wanatuona usiku ilikuwa ni tarehe 24 nadhani, wakataka nifanyiwe tarehe 25 mwezi wa 7. Mimi nikaomba ifanyike tarehe 26. Kwa nini niliomba hivyo? Tuna ndugu, tuna familia, na nimesema sisi ni watu tunamtegemea Mungu. We really needed to keep this in the hands of God. Tulitaka hii kitu yote iwe mikononi mwa Mungu na tuwe na huo uhakika. Nakumbuka wakati tunaondoka Tanzania, yule daktari Dr. Simbakalia tuliyemuona kabla ya kupata nafasi ya kwenda India, aliniambia, yule gynecologist aliniambia, alituambia, wanangu, Msiwe peke yenu. Utakapojua tarehe ya operation tushirikisheni. Akatoa namba yake personal, akamwambia Godfrey, nitumie message niambie operation ni lini, mimi na kundi langu la maombi tutaungana pamoja, tutaomba. Lakini pia kakaangu huyo mtumishi wa Mungu alikuwa ameorganize prayer team kwa ajili ya kuniombea, na watu wengi sana walikuwa wamejiorganize kwa ajili ya kuniombea. Kwa hiyo hatungeweza kuingia tu kwenye operation ghafla. So nikirudi tena kwenye episode inayofuata nitawaambia daktari alimwambia kitu gani mume wangu kuhusiana na uvimbe wangu ambacho kilimwogopesha sana na ilikuwaje baada ya hapo. Asanteni, endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube na Mungu akubariki.